Ibada ulikuwa utapeana chakula cha msaada kesho yake, lakini nilikuja na uchungu roho, nataka kukata gari. Bwana alikimbia na mpango wa kando, lakini nilipokuja na moja nikaambiwa pasta hayuko, rudi nyumbani. Mimi nilichukua kiti nikakaa pale geti. Nilipokaa pale getini, askari wa jioni wakatoka wa usiku. Akaja kijana mmoja asubuhi akaniambia, wewe zaenda jiombea. Nikamwambia eh, naweza jiombea. Basi nenda kanisani kuko wazi. Nikaenda nikaingia, pasta sikuomba, nilikuwa nalia tu. Nikalia nikamwambia Mungu, mimi kuanzia leo sitaki uchungu wa kuwa Bwana ameondoka. Nataka unipe amani yenye sitajua kama Bwana yuko ama hayuko. Pasta, kuanzia hiyo siku nilikaa mpaka leo. Pasta, ile pesa ninayotengeza mimi sijui hata kama Bwana hayuko. Na pesa mpaka zanishangaza.
Bwana amerudi.
Bwana yuko Kisumu na mpango wake wa kando, lakini ile pesa nilionayo hata asipokuja sioni maneno.
Hapana, hatuolewi kwa sababu Bwana atusaidie na pesa. Mimi sita promote talaka. Hapana. Nampenda Pastor Sarah bila pesa. Nilimuoa mwenzangu, sikumuoa ili tuwe na pesa. Nilimuoa nampenda. Ndoa yako irudiane. Naomba msifikirie kwamba mkiwa uko na pesa uko sawa. Uko na mwili na huo mwili utadai mwenzako. Itabidi uende kwa duka la wenyewe ukaibe. Na ukiiba utatangazia watu umeiba. Ninaomba tu tukae kama hawa vijana, anajua kile anachotafuta. Nilisema mama, usiwahi kuolewa kwa sababu mume ako na pesa. Zikiisha utateseka. Olewa kwa sababu unapenda mwenzako. Oa kwa sababu unapenda mwenzako. Hilo ndilo ombi langu. Amen. Ninawaombea mbarikiwe, lakini pesa isikutenganishe na mwenzako.